Huyo marehemu tu akipelekwa kuzikwa, lazima watu wanakwenda huko wanaimba. Na rada ya kuku akichinjwa wao wanalia. Sasa wewe kitandani hapo umekaa kimya kimya. Kila nikikuchinja kuku wewe. Kila kukichinja kuku wewe. Au toe kelele au toe sauti. Najiuliza, au mimi sio misondo biti hii leo sisugui vizuri? Yaani mke wangu umenikera, umeniuzi, umenivuruga kabisa.
Aha, hapo sasa nimekupata mume wangu. Mume wangu, hivi unaona hii nyumba yetu jinsi ilivyo, eh? Naanzaje kupiga kelele wakati najua baba na mama wamelala chumba cha pili hapa?
Hapo ndo nilipopataka. Sasa na wao wasiondoke. Yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda kwa kitu ulichonifanyia.
Yaani mume wangu mimi pia bora umeniita humu ndani. Yaani sijapenda kwa kitu ulichokifanya. Yaani unawafichia wazazi wangu chakula, mume wangu kweli?
Sasa wamekuja, kwa nini wamekuja bila taarifa? Siku zote uko hapo. Kwa nini waje leo siku ya pilau?
Kwani mimi nimewaita sasa? Nimewaita.
Sasa kwani sasa hivi simu hakuna? Wakati hivi dunia digitali. Mtu unakuja sehemu kwa mtu kuna taarifa, unajua sisi tumejipanga vipi? Hakuna siku ambayo ulionikera na roho inaniuma, roho inanifurukuta ujue. Naumia katika moyo wangu. Sasa hivi kuna simu digitali. Kwa nini siku anakuja hajatuambia? Siku zote hawaji.
Basi wewe unaongea taratibu, ongea taratibu hapo hapo nje wanasikia.
Ah, watajua wenyewe bwana.
Ah, basi ameisha mume wangu.
Yaishe mchezo wa watoto zamani, kipita ndege juu, yaishe, yaishe ili mradi usipige kofi la mgongo. Wewe unajua maumivu ya kushia pilau na mgeni wewe. Mimi naumia, moyo unanifurukuta kama niko jahannam vile. P I L L U, pilau. Pilau yangu. Inauma sana. Unajua ladha ya pilau? Afu unakuja unaletea mijitu tu kubwa umekuwa tu kwa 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 inakuja kujazana hapa.
Mume wangu, si wazazi wamekuja kutusalimia sisi watoto wao, eh?
Watoto gani? Watoto wa nyuki? Au watoto wa baula solo? Wewe na midevu hii na midevu hii mpaka leo mimi na watoto gani? Acha mambo yako bwana. Maisha magumu sasa hivi. Usiniletee hizo bwana. Yaani kuna simu, mtu sasa hivi digitali. Mtu unakwenda sehemu uwe na taarifa. Watu wanakuja tu kurupu kurupu kurupu.
Mume wangu basi ameisha, yaishe.
Ah. Yaani japokuwa nimekubali lakini nimekubali kishingo upande. Naumia, naumia, naumia mimi kushia pilau na mtu, kushia pilau na wageni mimi najisikia uchungu kweli kweli yani. Wewe ungejua raha ya pilau. Pilau ule ujinafasi sio unakula na gozigozi tu watu wamekuzunguka kwa anakuja bila taarifa ndio nini sasa? Yaani nimekubali kishingo upande tu lakini hata sijaridhika katika moyo wangu. Tena nakwambia mke wangu, nakwambia hii tabia iwe mwanzo na mwisho, sitaki. Siku ya vitu vizuri vizuri wao wanakuja. Mbona siku zote hizo hawajakuja, wanakuja leo siku ya pilau. Haya sawa, shakuja na amekuja siku ya pilau. Haya, kawauliza wanaondoka lini?
Ha? Mume wangu, sasa mimi nitajua unaondoka lini jamani?
Sasa watakaa hapa mpaka lini? Sio wewe ukaulize, wewe si ndio wageni wako hapa. Kawauliza wanaondoka lini?
Mume wangu, si mkwewe yule.
Ndio mke wangu. Sasa mke wangu ndo aje ghafla binivu. Na siku ya kuondoka ya kuja basi watupe taarifa. Nenda kawaulize lini wanaondoka?
Sawa, nitauliza.
Sawa, nitawauliza. Wewe jifanye unajiweza tu, maisha magumu. Mbona hawajakuja siku ya kisamvu, ugali na kisamvu, wanakuja siku ya pilau? Mlemba. Ha! Chakula chote cha nani hichi?
Si cha baba na mama mume wangu.
Baba na mama ndio chakula chote wapelekee chakula chote hicho na wewe?
Jamani, si wako wawili?
Acha upumbavu wako bwana wewe. Acha ujinga wako wewe, hali ngumu sasa hivi. Watu wamekuja kuja tu hapa, wamekuja kula, wamekuja kufanya. Kwa chakula kinachotafutwa hichi kingi.
Lakini mume wangu wako wawili.
Hakuna lakini bwana, wako wawili ndo nini bwana wewe?
Wako wawili eh? Hichi
Hichi cha mama na hichi hapa cha baba. Pelekee.
Mume wangu.
Peleka! Kwani tupo shughulini hapa? Hiki chakula kinatafutwa. Si waje mahotelini huko, wakatoa hela wanunue chakula. Ina maana siku zote mpaka siku ya kupika pilau ndio mtu hali ngumu sasa hivi tunakwenda kwa bajeti. Tunakwenda kwa uchumi. Mijitu mizima haina haya. Imekaa mitumbo pum kuja kuangalia chakula tu hapa. Hii ndio dawa ya mijitu miroho. Mijitu milafi na miroho, hii ndio dawa yake. Sawa. Hapa. Watahama hawa hawakai nyumba, watahama tu.
Bamkwe mashallah. Umejitahidi kusema kweli. Umejitahidi hatua kama hiyo uliyofikia. Nataka moyo.
Yeah. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu baba. Mpaka kufikia hapa nimejikithiri, nimejinyima mpaka nimepata cheki kivuli cha kujificha.
Ni kweli, ni kweli bamkwe nakuona. Maana hatari mavazi yako sasa hivi sio kama kipindi kile. Kofia kama mpiga kula dafu. Unaona bwana imekwisha kabisa, uso ndio hivyo umepauka. Lakini alhamdulillah, ukitaka kitu lazima bwana ujitahidi kama ndio hivi.
Sasa.
Lako limekuwa.
Baniani mbaya lakini kiatu chake dawa eh. Hamna shida, karibu baba mkwe. Na hata mke wangu kiukweli nilikuwa namwambia hayo mambo afagia fagia uwanja nini achana nayo. Alikuwa anashindia kidela kimoja tu. Sisi tunakula ugali na dagaa. Siku nyingine siku nyingine kabisa maisha yanakuwa magumu, hatuelewi tutakula nini, lakini Mungu atujalia hivyo hivyo, wenyewe tulikuwa na lengo letu. Na ndio maana umeona hayo maendeleo, nimepata kijumba changu cha kustiri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio kwa sababu tuje tukutembelee bamkwe.
Sawa.
Naona mimi na mamako jambo cha waimbaji wanasema bado tupo tupo sana.
Bado mpo sana eh? Hamna shida bamko. Si unamjua yule msanii wa Kenya yule Jua Kali yule? Akitawala hapa. Mbona ana nyimbo adazinonda pataeleweka kwa elini kwa elini kwa elini.
Bamkwe basi mimi nafikiri nafuatilia sana nyimbo hizo. Hazina dhamana hizo.
Ndio ndio.
Bahati nzuri hapa tumefika mjini na tumekuta nyumba kubwa ya nafasi, maji bwelele, umeme bwelele. Tutajibweda tu.
Tajibweda tu. Shakuwa mtela hapa. Hamna shida. Karibuni.
Au utatuchoka.
Hamna tabu.
Si wale waimbaji wanasema sijui bado tupo tupo sana. Basi na mama ndio hivyo hivyo.
Sawa sawa. Haya, hamna shida.
Mtu anasema bwana cha mkweo ndio chakuliwa utakuwa cha nani? Tusimange tukakae kule bwana bofuru hapo kila siku tutaipata hapo. Na ile nini ya kupaka paka ile kwenye mkate ile.
Siagi. Hapa si bekari.
Siagi.
Sawa.
Nadhani tutaichoka tu hapo.
Ndio, aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Unaweza ukawa umelala unaota ndoto, upo bekari unakula mikate, kumbe unakata kipande cha godoro baba.
Ndoto.
Hamna shida, karibuni. Hamna tabu baba mkwe. Miguvu kweli. Haya. Basi baba mkwe bwana, usijali. Karibu sana, lakini usimsifu anaokimbia. Msifu na anayemkimbiza.
Ni kweli.
Hamna shida kabisa mkwe.
Ni kweli.
Hapa hamna tabu mkwe. Basi mimi ngoja nikajiandae, ili mbali nikafanya mihangaiko yangu huko ya kupata riziki kidogo.
Jioni tule.
Haya jioni tule baba mkwe. Mke wangu.
Mm?
Nalala tu kama umekufa.
Nakusikia mume wangu.
Jana sijaenjoy kabisa mke wangu. Hivi mke wangu, laiti kama jana ungetoka ningesema umenisaliti. Lakini tulishinda wote kutwa mzima. Mwanzo mwisho tulikuwa. Lakini siku ya jana nimekosa kabisa ladha kutoka kwako.
Mbona sijakuelewa? Umekosa raha kwa sababu gani?
Nimekosa yale mashamshamu, maudambu udambu, makachumbari. Hata yule mbwa ambaye namsikiaga siku zote, jana sijamsikia kabisa, sijui alienda wapi.
Sasa si tumepuliza dawa jamani jioni ile.
Hata yale machachandu, maudambu udambwi nayo nimekosa mke wangu.
Mume wangu, kwani jana tumekula mboga gani?
Achana mambo ya kula mboga. Lakini tofauti ile ladha ninayojua mimi jana mke wangu sijaiona.
Basi nitajitahidi kupika.
Hivi unajua ladha ya muziki ni biti na ladha ya ngoma ni mdundo. Lakini we ni kimya, kimya kabisa. Usijitoe ufahamu mke wangu. Raha ya chenga ni shangwe. Yule mchezaji yule Claudio Makelele jana sijamsikia kabisa. Kulikuwa kimya kimya. Na unajua kabisa ladha ya mziki ni biti na utamu wa ngoma ni dundo. Huyo marehemu mtu akipeleka kuzikwa lazima watu wanakwenda huko na hii. Isembuse wewe na ladha ya kuku akichinjwa wewe analia. Sembuse wewe kitandani hapo umekaa kimya kimya. Kila nikikuchinja kuku wewe. Kila kukichinja kuku wewe. Au toe kelele au toe sauti. Najiuliza, au mimi sio misondo biti hii leo sisubui vizuri? Yaani mke wangu umenikera, umeniuzi, umenivuruga kabisa.
Aha, hapo sasa nimekupata mume wangu. Mume wangu, hivi unaona hii nyumba yetu jinsi ilivyo, eh? Naanzaje kupiga kelele akati najua baba na mama wamelala chumba cha pili hapa.
Hapo ndo nilipopataka. Sasa na wao waondoke. Kwani hawana kwao?
Mume wangu, eh?
Mume wangu nini bwana wako leo tuje mastarehe bwana?
Basi ongea taratibu mume wangu, tuko wawili tuko chumbani. Mbona unakuwa hivyo?
Ndio. Nini kwa maana tunashindwa kufanya starehe zao kwa sababu ya wao bwana?
Basi mume wangu, basi inatosha.
Kwani wao hawana vivuri vyao? Hawana vivuri vyao wale? Wao wakati wanatafuta watoto mbona walikuwa wanafanya mambo kwa raha?
Ui basi.
Na kwa nini tunyima lava sasa? Kwa nini tunyima lava na tujikijiki? Tusiende kuchikuchotae. Na sisi tunatafuta watoto.
Mume wangu basi nimekuelewa.
Kwa nini tusifanye starehe zetu kwa ajili yao bwana?
Kwani huwezi kuongea taratibu mume wangu? Sina kusikia, eh? Mimi sio kiziwi. Basi kama siku hizi mimi kiziwi unianze bala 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 bala, eh?
Anakera. Wanaume.
Mbona naongea tu vizuri mume wangu, tunasikilizana. Ongea taratibu. Yaani baba atanisikiaje akisikia haya?
Nasikie bwana, raha nyoka mgonge kwenye kichwa kubembelekeka kwake ndio utamu wake. Na tumeambiwa hata katika vitabu vya dini, utulivu wa nafsi ndio raha ya ndoa yako. Kwa ina maana wao kwa naona makwao wao. Mimi sitaki balaa hapa ndani bwana. Mimi nataka ni enjoy, nataka nijiachie. Nataka nile dafu pamoja na kitale chake. Nipate raha.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Maji ya mtoni uyaoge, ujimwagie, uogelee, ujisikie raha. Sasa unakwenda tu unakusha afu unanawa maji afu unaondoka ndo nini sasa? Mimi sipendi mambo ajabu ajabu bwana, nishakwambia. Waondoe watu wako bwana. Wawe na waondoke makwao bwana. Na sisi katika mila desturi yetu, wakati unaongea ukisikia jogoo anawika, kokoriko, basi ujue hilo neno limepokelewa na mizimu huko. Pepo na kagone. Ye ntawile, tumekubali wanangu. Wanakuja kutufunga funga bwana. Babu nini? Sasa nakwambia kitu kimoja. Raha ya penzi ni bahashasha. Raha ya penzi ni kujiachia. Penzi ni kujirembumua.
Sawa, nitawaambia.
Basi
Sasa mume wangu, hapa sauti ndo zitatoka? Mume wangu, mbona umekuja kwa spidi hivyo? Kuna nini?
kipenzi changu we, roho yangu, nisamehe sana mke wangu. Unajua wewe ni ndege tausi mpamba bustani ya ikulu ya moyo wangu. Tena fi dunia wal akhirah, wewe ndio hodhi wa kuhifadhi matamu ya mashamsham na utamu ushoishahamu.
Naam, mume wangu. Yaani nahisi kama leo naota.
Unajua nini mke wangu? Mimi nikisema sana naonekana nina gubu, nina hila, nina ngenga.
Ukimkuta mtu anamwaga maji huko nje utajisikiaje?
Nitamfukuza au nitamwambia aache.
Ehe, mke wangu hapo tupo pamoja. Kwa sababu bili ya maji, maji yanavyomwagika si ndio inakuwa inapanda, si ndio? Kwa hiyo lengo ni nini hasa? Kunitia umaskini au kunifilisi kabisa kwamba mimi niwe sina kitu hapa ili mradi roho zenu zilizike, si ndio maana yake?
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu kwa sababu mama yako yuko nje kwa anamwaga maji.
Kumekucha.
Mama yako anasugua gaga. Wewe fikiria usichana ule kweli. Mtu mzima kama yule akusugua gaga kweli? Ujana wake alikuwa wapi mpaka sasa hivi aje kufanya vituko katika bomba hapa?
Mume wangu basi, mama atasikia basi.
Atasikia hiyo kuyo. Kwa hiyo niange taratibu wakati mtu mzima anamwaga maji kabisa huko utafikiri tembo anakojoa au ng'ombe analimwaga kojo. Bwa! Unajua kumwaga maji kama vile ni kuhujumu uchumi. Sio kuhujumu uchumi tu, hata kuharibu mazingira. Ina maana maji yanayomwaga kuna majirani nao wanahitaji wayapate, wanayataka.
Mume wangu, basi kwani mtu si ananawa tu miguu ataacha? Kwani ana magando ngapi?
Najua unasema hivyo kwa sababu hujashuhudia. Twende ukashuhudie. Njoo. Hebu ona anachokifanya. Kweli kijambo linastahili kweli katika jamii kufanya kama vile jamani? Hebu muangalie Nyamkumba, muone Nyamkumba anachokifanya pale. Jua kope linawaka mchana, nini anachokifanya pale? Sasa chagua mawili katika moja. Uende ukamwambie mama yako au mimi mwenyewe niende nikamtimue pale. Sio ina maana umejisahau, umenipuuzia au
Mungu wangu jamani, mama naye.
Kimalizie tu, maana mimi nishajichokea.
Sawa mama, sasa lakini kabisa mama yangu.
Nakusubiria hapa.
Mama naye una tabu. Ulikuwa hamna haja ya kufanya vyote hivyo mama yangu. Kwa sababu wewe ni mgeni wangu mimi.
Sasa kwani kuna shida jamani mama kumletea mwanae zawadi?
Mama, hakuna tatizo lolote, lakini mama kumbuka wewe ndio mgeni wangu mimi. Kulikuwa hamna haja kabisa ya kufanya vyote hivyo. Mimi ndo ninatakiwa nifanye vyote hivyo.
Kwani mwanangu, hujawahi kusikia ule msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone? Mimi ndo nimekuja mwanangu, nataka upone. Ndio maana nimeona nikubebee kizawadi nije nacho. Kwani nimefanya kibaya gani jamani?
Hapana. Kwa sababu sisi tunapokuja kijijini mimi na mume wangu, mnatuchinjia kuku, magimbi, miogo tunakula mpaka tunabeba. Mpaka nauli saa nyingine unatugeia mama, tukipungukiwa.
Yaani una haya we mtoto. Haya lini mimi nilikulipia nauli? Unakuja kwangu kwa nauli yako mwenyewe. Mimi kukuletea zawadi mwanangu, nimependa nikuletee. We pokea tu kwa sababu mama yako ndo nimeshakuletea. Na kwa taarifa yako, ndio maana nikakuficha ficha muda wote. Nimekuambia tu nipeleke hivi dukani, sijakwambia naenda kununua nini. Maana ningekwambia wala usingenikubalia. Haya ndo nishakileta hicho kiroba sasa. Wataka utakipika, utaki utakimwaga.
Ni kweli udugu wangu, hapo umeniweza. Maana yake ungeniambia, ningekuruka futi 100 kwa 60 shoga yangu. Na huyo mkweo nikija nikimwambia, nikimwonyesha na hiyo zawadi, atafurahi, atafarijika kikweli. Lakini mamangu, yote kwa yote, asante. Nashukuru sana kwa kunijali. Nashukuru sana kwa zawadi yako nzuri.
Hilo ndo nataka kusikia kutoka kwako. Asante naye kwa kushukuru binti yangu. Nakupenda sana. Mashallah mwanangu, mjini kumekukubali.
We.
Na karangi kako wako mwanangu. Udongo wa Maka, mixa Madina. Yaani mbona pambe? Hebu nipe siri ya mafanikio yako mwanangu.
Asante kwanza shoga yangu. Sina chochote shoga yangu. Hakuna siri yoyote. Ni haya maji ya mjini tu yamenipenda.
Kama siri ni maji ya mjini, basi na mimi nitayakoga kisawa sawa udugu wangu. Upo?
la haula.
Baba vipi, mbona unasemesha wakati kunywa maji?
La haula wala quwata. Tengi.
Eh?
Hivi bamkwe umekuwa ngamia wewe?
Vipi baba?
Au una bostani tumboni?
Binadamu wa kawaida anaweza kunywa maji hivyo jamani? Umekuwa ngamia wewe?
Bamkwe. Kijikombe kimoja tu hichi kidogo dogo unasema maji mengi. Eh? Alafu bamkwe, ukae ukijua maji ni muhimu. Na mwilini maji tunatakiwa ni yasipungue. Lakini pia madaktari wanasema katika mwili wa binadamu asilimia kubwa ni maji. Na hayo maji ndio ambayo yanasukuma maji, yanasukuma damu. Hayo maji ndio bwana ndio mapafu na vitu vingine vingine vyote vinafanya kazi kwa sababu ya maji. Lakini nikwambie tena bwana, kwa mujibu wa madaktari wenyewe wanasema tunatakiwa tunywe maji mengi sisi kwa siku labda lita 5, tumekosa japo 4. Na ndio maana ukienda hospitali, no bwana, kama utakuwa unywe maji mengi, madrip watakuanza na wewe kila siku. Alafu hata jukuu zangu wajitahidi sana kunywa maji. Hata babu unajua unapauka kwa sababu maji pengine sijui unywi, sijui vipi, sijui jitahidi babu kweli. Hapa nimekuta maji kwa bombani kwelele. Ah, kwa nini nisinywe?
Sawa baba. Hayo maji unakunywa kwa ushauri wa daktari au umeamua tu?
Watakuanza na wewe kila siku. Alafu hata jukuu zangu wajitahidi sana kunywa maji. Hata babu unajua unapauka kwa sababu maji pengine sijui unywi, sijui vipi, sijui jitahidi babu kweli. Hapa nimekuta maji kwa bombani kwelele. Ah, kwa nini nisinywe?
Sawa, sasa ngoja nikufanyie mpango nikuvutie mpira huo unakunywa vizuri. Sababu naona motumboni kuna matuta ya viazi. Sawa bamkwe? Haya. Mke wangu alivumiliki jamani, alivumiliki. Nimechoka jamani, majirani mnisaidie, nimechoka mimi, nimechoka. Ili kubwa kuliko baba yako kunywa maji jagi zima.
Lakini mume wangu, kwani si maji tu hayo eh?
Sasa jamani, yule amekuangamia, yule amekuangamia au mzimu?
Mume wangu umenichosha, umenichosha, nimechoka, nimechoka na makelele yako kila siku makelele.
Sio makelele tu, nikikuwa na yudo, yudism, hata sua. Yote mimi nikisema.
Mua na jicho. Mua na jicho, narudia tena.
Potelea mbali, bora wewe chongo kuliko mimi kunifanyia mambo ajabu ajabu.
Sasa mume wangu jagi tu, jagi la maji tu ndo tunagombana.
Sasa kama mimi kisima nimechimba bure, ni baba mimi na nida wako mimi nimewalipa bure mimi hao.
Lakini mume wangu kila siku nakuongea, ongea taratibu, nakwambia kila siku, ongea taratibu mume wangu. Eni umenichosha.
Alafu angalia, itakuwa yule sio mtu wa kawaida. Ule utakuwa mzimu. Au atakuwa na majini. Haiwezekani binadamu mmoja anywe jagi zima. Ipo siku atakosa maji, atakuja kula damu zetu. Nakwambia kabisa mke wangu. Mimi natetea haki yetu tupate maendeleo, wewe unajifanya unatetea mambo maovu.
Lakini mume, basi ya maji mimi nitalipa mimi, nitalipa mimi.
Asubutu mavi ya kuku. Wewe unaweza kunipa, unajua gharama za nua mpaka maji yanafika hapa gharama zake. Acha ngeka yako na jeuri mwanamke wewe.
Yaani wewe una gubu kama nini yani? Unaniaibisha, unaniaibisha mbele ya wazazi wangu na majirani pia. Unaongea kwa nguvu mpaka majirani wanasikia, unawapa cha kuongea mume wangu, mbona uko hivyo?
Tena kuaibisha bwana, mimi naongea kweli. Hata dini inasema kulu la haku la ukana murwa. Sema kweli japokuwa unauma. Wewe unajua mimi mali nilizozipata hizi. Unajua mimi nimehangaika vipi mpaka nakuja kupata mali hizi? Sitaki mambo ya ajabu. Nataka mwanamke mwenye uchungu na kupenda maendeleo. Alafu sasa nikwambie kitu mke wangu. Hakuna kitu kinachoniuma kama baba yako amekuja hivi karibuni tu. Amekuwa na mashavu kama miputo wa birthday. Ana mishavu kama paka biti atibu kwa sababu ya kula kula bure tu. Hiyo kitu inaniumiza sana katika moyo wangu. Hii ni dalili tosha kwamba ni hatua ya kuporomoka na kuwa masikini. Gubu langu mimi ndio nifuatwe na maendeleo. Ah, unajifanya jeuri. Kwa mimi naongea kabisa unaona kama vile naimba mziki, si ndio? Hayo maji ya kuoga utaoga hapo kunywa baba yako.
Safari ndiyo inakaruma safari. Nataka kwenda jiji kwenye
Baba.
na wametoboa. Nipe kimoja mwanangu cha chuo mdomo.
Basi sawa baba, utampa na mama kimoja.
Haya mama.
Hamna mkango jua za zamani hawa wako mapenzi yao kama njiwa. Kimoja kile wanakula wote. Hamna shida. Sasa vyenyewe kidogo unagawa gawa.
Sasa mume wangu, kwani wewe unakula vingapi na mimi nakula vingapi?
Vinakutosha hivi.
Hivi mama, unawashaje moto hivyo? Mimi ninavyojua kwa kijijini mnaweza kuwasha moto kuliko sisi wa mjini. Au unajua kuwashwa moto sio kuwasha moto?
Baba umesemaje?
Mama anasema hivi, moto unawashwa hivi. Unaona mamangu? Hivi ndio unavyowashwa moto hivi. Unaona moto, unaona moto unavyowaka huo. Huo moto unawashwa kama hivyo. Ah, mama endelea. Endelea kuwasha moto. Endelea na kupika pia. Wewe pika. Chochote unachotaka chukua hapo, wewe pika tu. Lambo lako hiyo mama, eh? Hana shida. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hichi nini? Hichi nini hichi?
Mume wangu kibiriti
Kibiriti hichi njiti ngapi?
tatu.
Haya tatu mara mwezi shilingi ngapi? Ni matumizi mabovu ya kibiriti. Hao ngedere wako humo ndani.
Sasa mume wangu kibiriti si 100 tu hicho.
Mie ndio mwanzo mamilioni. Mimi nakwambia wale waharibifu humu ndani, toa ngedere wako hapa.
Lakini mume wangu, ongea basi taratibu. Wakisikia itakuwaje? Wale ni wazazi, yule ni mama na yule ni baba. Wakisikia utajisikia vibaya mume wangu. Mbona uko hivyo? Kila siku nakwambia kitu kimoja. Ukiongea na mimi ongea taratibu, eh? Lakini wewe unaongea kama vile mmoja uko makorona mwingine uko mwako. Kwa nini?
Niongee taratibu nini bwana, kwani yule mama yako? Mama yako sipo kaburini. Mimi naongea na uchungu. Na uchungu wa maendeleo na nyumba yangu nisije nikadhalilika. Hivi unapenda nianze maisha chini eh? Nije kuchekwa chekwa kwa ajili ya watu walipotoka huko wamekuja kunitia maskini hapa. Je, kwa mfano ninapea tangazo kwamba vibiriti sasa hivi havipatikani. Je, patapikika? Tutapata wapi vibiriti? Kwa mimi ninachokuambia ni kitu ambacho usiangalie hapa, angalia mbele huko tunapokwenda na maisha yetu, mke wangu. Usimlizishe jini wakati kiti anakonda.
Mume wangu, sasa hapo too much. Umenikwaza na umenikosea mume wangu. Kwa nini unamtukana mama?
Iwe Tomati, iwe Februari, iwe Disemba, lakini mimi nishasema sitaki matumizi mabovu katika nyumba yangu. Na uwatoe ngedere wako. Naongea waliponisikia na hata
Mama, hivyo ninavumilia sana. Ninavumilia kwa sababu mwanamke tunajua uvumilivu na busara.
mwanikalia, mwanikalia, mwanikalia ndende mwana mwenzenu, mwanikalia kunisema jiju.
Na utukome mja na utukome. Na utukome mja na utukome. Sisi yako hatuyataki, sisi yako hatuyataki, yetu hayatakiani. Tena mvulana ukome kidogo kidogo mpaka uzoee, na ukizoea uachi. Pumbavu wewe.
Sijali lolote.
Si mkweu.
Mama nini? Mkwe wangu gani asiokuwa na adabu? Mkwe gani yule kuniambia mimi nimezoea kuwashwa moto na sio kuwasha moto? Sasa yule mkwe mkwekwe. Unamaka na kuongezea na madina, na nitakunyoshea yule mbwa koko asiokuwa na adabu. Sijui hajafunzwa kwao. Yaani una mume kama hana wazazi.